Anasema sharti la kwanza, al-imanu billahi wa tauhiduhu, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha kwake katika ibada. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao wameamin, tukasema wameamini katika mioyo yao, wa amilu salihat, na wakatenda yaliyokuwa mema kwa viwiliwili vyao. Wakakusanya mawili, wakakusanya al-aqaid wal a'mal, aqida na matendo. Ukipenda sema wamekusanya al-usul wal furu', misingi na matawi. Ukipenda sema kwamba wamekusanya yaliyo ya dhahiri na yaliyofichikamana. Hawa watu hawa ala ikhtilafi tabaqatihim, mbali na tofauti za tabaka zao katika imani na matendo mema, kwamba huyu imani yake iko juu zaidi na yule imani yake iko chini ya yule, huyu matendo yake ni mengi sana, yule matendo yake ni pungufu ya yule. Hawa watu hawa mbali na tofauti za tabaka zao zilizokuwepo katika imani na matendo mema, Allah anasema kanat lahum jannatul firdausi nuzula, itakuwa kwao pepo au makazi yao yatakuwa ni hizo pepo za Firdaus. Makazi yao yatakuwa ni hizo pepo za Firdaus. Pepo za Firdaus, Jannatul Firdaus, pepo za Firdaus, huenda zikawa za kusudiwa zile ihtimali mbili. Upo uwezekano kwamba Jannatul Firdaus hapa hukusudiwa a'la aljanna, ni ile pepo ya juu kabisa ambayo ndiyo pepo iliyo katikati ya juu kabisa, na ndiyo pepo ambayo afdaluha, bora ya pepo zote ni al-Firdaus. Allah tujalie sisi kuwa katika hawa watakaoingia Firdaus, sisi na wazazi wetu na waalimu zetu na mashekhe na familia zetu na Waislamu kwa ujumla. Na kwamba Jannatul Firdaus hii ambayo Allah ameitaja hapa itakuwa ni malipo kwa watu ambao wamekamilika katika imani, wakakamilika katika al-amalu salih. Hawa ndio watakaopata Jannatul Firdaus, waliokamilika katika iman, waliokamilika katika al-amalu salih, matendo mema. Hawa ndio ambao wataipata Jannat al-Firdaus. Na bila shaka hapa wanaingia mitume na manabii na waja wengine waliokurubishwa na hawa kwa mujibu wa imani na amali zao. Allahumma ij'alna minhum bimannika wa karamika wa judika ya arhamar rahimin. Pia inahtamili Jannatul Firdaus kwa maana ya muradi wake, kwa maana ya pili ni pepo zote, pepo zote, kwamba wale walioamini na wakatenda mema hao makazi yao yatakuwa ni hizo pepo za Firdaus. Kwa maana ni pepo zote na ni watu wa tabaka zote za kiimani, katika wale waliokurubishwa na wale ambao muktasidin, ambao ni chini ya hao, kila mmoja kwa mujibu wa imani yake aliyokuwa nayo na matendo yake mema. Na maana hii ya pili wanasema baadhi ya ahlul ilmi ndiyo maana nzuri zaidi kwa kule kuenea kwake, kwamba aya hii au maana hii ya kuitafsiri aya kwamba Jannatul Firdaus maana yake ni pepo zote ili waingie wote, ni aula kuitafsiri aya hii kwa maana hii. Na kwa kuwa Allah tabaraka wa taala alipoitaja pepo hapa hakuitaja kwa mufrad, bali ameitaja lilafdhi aljami', lilafdhi aljam' Bilafdhi aljam', ameitaja pepo kwa lugha ya au kwa lafdhi ya wingi, almudafu ila alfirdaus, wingi ulioegemezwa kwa Firdaus, akasema jannatul firdaus. Ingekuwa akaikusudia pepo tu ya Firdaus angesema jannatul firdaus, lakini aliposema jannatul firdaus ni pepo zote. Na kwamba neno Firdaus lina maana nyingine isiyokuwa maana ile ya kusema ni ile pepo ya juu kabisa iliyo katikati iliyo bora. Ina maana pia neno Firdaus kwa maana nyingine ni bustani. Bustani ni Firdaus. Jannatul Firdaus, pepo zenye mabustani, inakuwa na maana hiyo, ambayo ndani yake kuna mizabibu na miti mingine iliyojizungusha zungusha, almultafa. Na bila shaka wasfu huu unaingia kwenye pepo zote kwamba yatakuwepo hayo. Kwa hiyo hii maana ya pili ndiyo inayokusudiwa dhahiri, Ulaika, asema kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hawa ambao waliamini imani ya kweli katika mioyo yao wakatenda mema, anasema subhanahu wa ta'ala, makazi yao yatakuwa ni hizo pepo za Firdaus. Aya 107 ya suratul Kahf. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje Rasul alayhi salatu wasalam? Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah. Na hii ni dalili ya kushurutisha imani katika moyo, kwamba lazima mtu awe na imani kwa Allah. Na haya yalikuwa ni majawabu kumjibu yule sahaba anaitwa Abu Amri au Abu Amra Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radhiyallahu ta'ala anhu, aliyesema kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, qul li fil islam qawla, niambie mimi katika Uislamu kauli, la as'alu anhu ahadan ghayrak, ambayo sitomuuliza kauli hiyo yeyote asiyekuwa wewe. Yani nipe kauli ya wazi kabisa ambayo nitaifanyia kazi, ininufaishe katika maisha yangu. Na hii ni dalili kwamba masahaba walikuwa na hirs katika mambo ya kheri na kujifunza dini na kutaka kuijua haki na huda, na kwamba wao hatuwawezi katika kututangulia sisi kwenye mambo ya kheri, hatuwawezi, na kwamba wao wana pupa ya juu katika mambo ya kheri, wanamfuata Mtume sasa, wanamuuliza mambo. Huyu hapa Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi, Abu Amra au Abu Amr, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li fi al-islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Mtume akamwambia, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah. Nimemwamini Allah kwenye nini? Kwenye moyo. Na si vibaya ukalisema hilo pia kwa mdomo, nimemwamini Allah. Thumma istaqim, kisha kuwa na istiqama. Sema nimemwamini Allah, kwa maana ndiye Mola wangu, ndiye mlezi wangu wa haki. Kisha kuwa na istiqama, yani kuwa na istiqama, lazimiana na taa za Allah na tauhidi ya Allah kwa kutekeleza mambo ya faradh na kujiepusha na mambo ya maasiya. Mahallu shahid, sema nimemwamini Allah. Kwa hiyo al-imanu billah ni shart ya qabul al-amal, ni sharti ya kukubaliwa kwa amal. Asiyemwamini Allah huyo hazikubaliwi amali zake. Allah anasema katika Qur'an, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, aya 23 ya suratul Furqan. Tukatanguliza yale walioyatenda katika matendo mema walioyatarajia kwamba yatakwenda kuwasaidia kwa Allah, lakini hawakuwa na imani ya kumwamini Allah. Tukafanyaje sisi? Allah anasema faja'alnahu haba'an manthura, Tukayajalia matendo yao yale walioyatenda ni mithili ya vumbi lililotimka, hakuna kitu. Kwa nini? Hawakumwamini Allah, walikuwa na imani ya kuamini vitu vingine na waungu wengine wa batil.